Aisha Somo ni mkazi wa Buza. Ilikuwa si, kama sio Jumatano basi ilikuwa ni Alhamisi, nilikuwa nyumbani kwangu naangalia marudio ya tamthilia mbalimbali, nikapokea simu kutoka kwa dadangu anaitwa Majaliwa. Aisha, habari? Salama, mzima mzima. Kuna habari gani? Nikamwambia sina habari yoyote. Akamwambia huku bwana kuna jambo kubwa limetokea la Lili. Lili yupi? Lili Bonge kafanyaje? Kumbe huna habari. Akaniambia kuna jambo kubwa limefanya nini limetokea. Baadaye mwanaye akachukua simu ambaye anaitwa Jeni. Mama, hebu mlete hiyo simu. Mimi nikawa naongea na Jeni sasa. Unaambia bwana, huku Lili kamtoa mwanaye mimba ina miezi 9, mtoto kamtupa kwenye kalo la choo. Nikamwambia kata kwanza nakupigia mwenyewe. Nikapunguza sauti ya TV, nikahamia chumbani, nikamwambia "Haya, nieleze ilivyokuwa." Kwa hiyo akawa amenipa taarifa kwamba Lili mwanaye alikuwa ni mjamzito. Mimba hiyo ilikuwa na miezi 9. Baada ya kuwa na miezi 9, Lili alichofanya akachukua dawa, akanunua dawa, akamwekea mtoto wake sehemu za siri. Alivyomwekea sehemu za siri, mtoto akasikia kupushi, akajifungua mtoto na mtoto huyo nasikia akalia kama mara tatu. Baada ya kulia kama mara tatu, Lili akamnyongolota na mtoto shingo na kumwekea goti tumboni, mtoto yule akafa, akamfunga kwenye manguo, akamtupa kwenye kalo la nini la choo. Nilivyouliza swali moja tu, kwenye kalo mtoto yupo hayupo? Jibu la Jeni akaniambia yupo.